Ni kujibu kwa ufupi ndugu yangu. Naam, ndugu yangu, naomba nikujibu kwa ufupi hilo. Nini kifanyike tuendelee kutawaliwa? Wajua, tunataka tufahamu, wewe kubali kutawaliwa na Mola wako, kisha usijali uwe uambiwe uko kwenye utawala wa fulani wala faltani. Like, nini maana kubali kutawaliwa na Mola wako? Yani jambo la Mola wako liweke mbele kuliko mwingine yoyote. Hakikisha waswali namna itakiwavyo, hakikisha huna chuki na mwenzako, hakikisha watekeleza majukumu uliopewa. Ibadatul huwiya, wewe kama nani? Kama baba, vipi unaangalia watoto wako? Unasimama majukumu ya kama baba. Wewe kama nani? Kama mume. Je, unasimama na majukumu ambao amekupa Mwenyezi Mungu kama mume? Wewe kama nani? Wewe kama kaka. Je, unasimama kama kaka majukumu alokupa? Kisha usijali uwe chini ya utawala wa Trump, uwe utawala wa nani, hilo lisikujali. Ubaya ni kutawaliwa moyo. Ubaya jamanini ni kutawaliwa moyo. Lau nyoyo zetu hazikutawaliwa na nyoyo zetu tumewatawalisha ambao hawafai kututawali. Nyoyo zetu tungemtawalisha ule aliosema Mwenyezi Mungu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. Nyoyo zetu tumtawalishe Mwenyezi Mungu. Kisha usijali uambie uko chini ya utawala wa fulani wala faltani wala alani, hilo usijali. Lakini leo hata ukaambiwa wewe uko chini ya utawala wa Abdullah au Abdurrazak au Abdunani, lakini wewe wafuata mambo ya ambayo kwamba ya Kimagharibi, haina maana. Wewe fuata mambo ambayo kwamba yataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha usijali. Nakwambia baada hapo, leo ingekuwa kila Muislamu angalia kabla ya kufanya hili, Mwenyezi Mungu, mimi kama mimi sehemu niliyowekwa mimi kama shekhe natakiwa nifanye nini? Mwenyezi Mungu atakiwa nifanye nini? Mimi kama mwanafunzi natakiwa nifanye nini? Mimi kama imamu natakiwa nifanye nini? Mimi kama maamuma natakiwa nifanye nini? Tungekuwa baada yake hapo hatujali tena nani alotutawala.